To my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Sema mambo kuwaka. Sema mambo kuwaka. Elvis, Elvis, Elvis. Huyu jini ana amani na Elvis kabisa. Ushawaifika mahali we, yani Elvis alikuwa ana brag the other day, anafurahia kabisa that mimi niko ninangojea mtoto mvulana, ni saa tunga mimba imeingia ndani, ninangojea mtoto mvulana. Na imagine anangojea mtoto mvulana kutoka kwa jini, jini mwenyewe. Imagine what? Sasa hivi huyo jini ndiyo huyu amekuja hapa na amerealize Elvis in the shortest while anaenda kuondoka na anaenda kuwa mtu mwingine tofauti, sio yule mwenye alikuwa anakaa na yeye kwa maji, anafanya na yeye mapenzi, kama ni mimba akampa. Which means Elvis akitoka kwa uchawi, hiyo mimba tena si yake, atakuwa ameruka. Na anajua kabisa the moment Elvis akitoka kwa uchawi, akifanikiwa, hiyo mimba ni lazima itoke. That is why amekuja kuleta guo. Hey. Mpaka amekuja kupigana na Elvis. Anamtoa nguo, anamwambia hapa hakuna, there is no way utaniacha. Ni ukuje tena tufanye mapenzi, ni ukuje tena unitii, ni ukuje tena unipe, nifurahi vile nilikuwa nafurahi. Bado lile jini linadai Elvis ni wake. Ndio maana mimi nimekwisha kukuambia from my previous video, ile maagano ambayo Elvis na Champe waliweza kuyafanya na hii majini ni maagano mengine ambayo yako so strong, ambayo kung'ang'ana mpaka uweze kujiondoa kwenye maagano hayo, it needs an effort. Sio kitu yenye unaweza ukasema eti ni hivi hivi tu, eti nitafanya fanya tu. No, it is something that is big ambacho Elvis na Champe walikifanya. That is why nimekwisha kukuambia from my previous video. To a point unaweza ukaangalia ukaona that hata Champe alikuwa na higher rank kuliko yule anko yake, because wao walikuwa wasapewa watoto wa chini, walikuwa wamepewa tu visichana ambavyo ni majini, so walikuwa wanakaa na wao, wanafanya ngono na wao, walikuwa wamekuwa converted mpaka wamekuwa kama ile samaki mtu, wanaweza wakatoka nchi kavu, wakija nchi kavu wanaonekana kama ni wao, wanafanya tu kazi kawaida, uganga wao wanafanya kawaida, wako na territory zao za kufanya uganga. Lakini usiku ikifika, wanapoenda kulala, wao ni ndani ya maji tu, wanaogelea tu, wakiingia deep the ocean, wanaenda kulala huko, wanaenda kulala na hii majini yao huko chini ya maji. That is how serious the situation was. That is why mnaona huyu jini mwenye amekuja, maana alikuwa na maagano. Huyu jini alikuwa na maagano na Elvis. That is why hataki kumwachilia Elvis at all, anang'ang'ana na I'm telling you, si eti wale wachawi wale waganga na ile majini haijaona what is happening. They have seen already kile kitu ambacho kinafanyika, na ndio manake wanang'ang'ana na haja yao ni kujaribu waone kama wanaweza rudisha akina Elvis back into the ocean, waendelee kuwa watumishi wao. That is what they want to do. Na ndio manake mimi kama Amanya ninakuambia jameni, tusiache timu Senior Dave waendelee kuangamia hivyo. We must pray for team Senior Dave. Lazima tuwaombee kabisa, because it's prayer ambayo imelete akina Elvis na Champe umbali huu mpaka mahali wamefika sasa hivi, it is through the power of prayer. Na tukiendelea kuomba, tukiendelea kumwomba Mungu, tumuita aweze kuintervene hata watakapofika Bravo Coco, already majini yatakuwa yameisha nguvu. And that is what I believe. Lakini if tunaweza tukaachilia tu hivyo tukasema ah, wacha tu ikae hivi itaenda. No, this thing needs prayer, my friends. Hapa sasa we need prayer, very strong prayers, ndio tuweze kusema sasa timu Senior Dave imebeba ushindi. And that is what we want. So we cannot forget, we cannot, hatuwezi kusinzia by all means, by any means, until we see Team Senior Dave ikiwa imebeba ushindi. That is when we are going to be happy and praise the name of the living God. My good people, hata kama sometimes huwa nina feel like hata kama maisha yamekuwa magumu, japo hatutawekea akina Champe and Elvis makosa, because mtu kama Elvis alipotolewa kwa Senior Dave akachukuliwa akaenda kuwa mchawi, already wachawi walimuroga, wakamwangalia wakasema, huyu kwa sababu ako na zile nguvu za Mungu, anakaa kufanya mambo ya Mungu, hatuwezi kumwacha. Akarudi, lazima tumfanye mmoja wetu free. Na wakasema from Senior Dave Studio, wakasema hapa huyu direct mpaka kwa ocean, na tukifika huko we make sure tunampatia mtoto wa yule jini mkubwa huyo wanaita Malkia, tunampatia mtoto wake, anakaa bwana ya huyo mtoto. And they made it like that, wakamake sure Champe ameacha kuwa mtume wa Mungu, amekuwa mtume wa shetani, mtume wa mavigumu. Wakampa mpaka pipi chini, na kwa sababu hakuwa katika hali yake ya kawaida, akaingia hapo, akampenda, wakaanza kufanya mapenzi, wakaanza kukiroho, familia ikaanza kukiroho. Lakini kujiondoa kwa uchawi, kujiondoa kwa majini is not easy, my friends. Ni kibarua, tena kibarua kigumu. But tunaendelea kuombea akina Elvis. At least ikakaa ngumu kwa huyu bibi ya Elvis huyu jini kuweza kumrudisha kwenda kukaa chini tena, maana akimanage kumpeleka tena into the ocean wanaweza wakamuua vibaya. Na if you remember, my good friends, kuna ile video nikakutengenezea nikakwambia yule jini mwenye hawa majamaa walipewa lazima alikuwa ni jini kitombezi. Unaweza ukakumbuka. Ndio maana unaona hata huyu jini saa hii Elvis Basta wako hapo, Apostle Joshua yuko hapo, DJ Fred yuko hapo, Senior Dave yuko hapo, yule mwanamke yuko, lakini anataka kutoanisha Elvis nguo na anataka kumpea, anataka walale na yeye even if it's in public, hataki kukea, maana yeye alikuwa ni jini kitombezi na hiyo ndio kazi yake, na ili waweze kutombana, ndio sasa nguvu iweze kurudi, Elvis aweze kurudi kuwa tena chini. Ai, hii mambo ni magumu. Mungu asaidie Elvis jameni. Elvis, Mungu akasaidie. Kakiweza toka kwa hii shida, I think akataweza kusahau tena kamwacha Mungu hata siku moja. Anyway, my good people, tuendelee kulike na kusubscribe hapa tukingojea ni nini ambacho kitakachokuwa kinaendelea. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema na let us meet on the next video because we are coming up with many videos as good as possible. Mbarikiwe.